Adabi talibil ilmi, adab, nidhamu, taratibu nzuri za mtafuta elimu. Wal asbabi, pia atataja zile sababu almuina, wal asbabi almuinati, na asbabi zinazosaidia ala tahsilihi, kupata hiyo elimu. Kumbe katika kutafuta elimu kuna adabu, kuna discipline, kuna nidhamu. Sasa hapa atatuelezea adabu za talibil ilmi, mtu anayetafuta elimu, wal asbabi, na pia zile asbabu. Tumesema asbabu kwa sababu anayewezesha jambo, anayeelimisha ni Allah, lakini lazima kuwe na asbabu almuina zinazosaidia ala tahsilihi, kuweza kupata hiyo elimu. Kwa tunajua kumbe ziko adabu na ziko asbabu. Alfaslu alawwal, faslu ya kwanza anataja adab talibil ilmi, adabu za mtafuta elimu. Anasema talibul ilmi, mtafuta elimu, la budda lahu, hapana budi kwake, hapana budi kwa mtafuta elimu, minataadubi, kushikamana na adabu. Ataadub, kujipamba na adabu. Minataadubi, kushikamana na adabu. Na hapa sema minataadubi biadabin, hapana budi kwake kushikamana na adabu. Nadhkuru minha, tunataja miongoni mwa adabu hizo. Ya kwanza kabisa, al-amru al-awwal, jambo la kwanza kabisa, ikhlasu niyya lillahi azza wa jalla. Talibul ilmi lazima asafishe nia yake, atakase nia kwa ajili ya Allah. Yanaweza mengine yatatokea, maisha yapo, cheo kipo, hadhi ipo, lakini atafuta elimu akiwa na hisia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha watu kusoma. Huu umma umeanza na iqraa, haki ya Muislamu kuwa na elimu, na kwa hizi ni amri ya Mwenyezi Mungu, fa'lam annahu ni amri ya Mungu, iqra ni amri ya Mungu, na nyingine nyingi ni amri za Mwenyezi Mungu. Basi mimi nafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Maisha bora nini yatafuata baadaye, lakini mimi natafuta ilmu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ameamuru watu wasome. Allah amefaradhisha kusoma. Kwa hivyo nia yake iwe sawa safi, sio nasikia kule bwana ukimaliza juzu moja tu kule basi unalipwa mshahara. Kama akili zimekwenda kwenye mshahara tu, mshahara utakuja bwana, vitu vya kiibilisi vinakuja kirahisi rahisi tu, wala hakuna shida. Wewe ukitafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ukajipinda ukajinyima kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu utapata, na Mungu huyo huyo atawafinyanga watu wawe radhi na wewe. Lakini kama utamuudhi Mungu, utamkasirisha ili upate radhi za watu wakuridhie, yeye hatakuridhia na hao watu atawafanya wawe wabaya wakuchukie. Hamjali Mungu atajalimie mshenzi yule, utakuta umekosa kote kote. Sasa kwa hiyo wewe jitahidi tu uhakikishe kwamba wewe na Mola mko vizuri. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, ikhlasu niyya lillahi azza wa jalla, kutakasa nia kwa ajili ya Allah. Bi an yakuna, hii ni tafsiri ya ikhlasi niyya, bi an yakuna qasduhu, kwa kuwa lile kusudi lake lote, bitalabil ilmi, la kutafuta elimu, wajha Allahi, ni kutafuta radhi za Allah, wa dar al-akhira, na kupata nyumba ya akhira imnyokee. Lianna Allah, kwa sababu Allah hatha alaihi, amehimiza kutafuta elimu, waraghaba fihi, na akaraghibisha. Kuraghibisha kwa lugha ya leo kama vile kuhamasisha. Targhibi ni kutaja vivutio mbalimbali vya kufanya jambo ulipende. Akataja vitu vingi vya kukufanya wewe upende. Ni ule uhamasishaji na ushawishi wa kumfanya mtu apende kitu kwa kumtajia nini na nini atapata.
Faqala taala, akasema Allah aliyetukuka, fa'lam, jua kwanza, fa'lam, jua, annahu, kwamba la ilaha, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa illa Allah. Kwanza huwa unajua hilo nini maana yake, sio unaingia ila hapana. Fa'lam, awali ya yote unataka ujue kwanza. Unaingia katika taasisi ya la ilaha illa Allah, kwanza huwa unajua nikisema la ilaha nimekataa nini, nikisema illa Allah ninathibitisha nini. Vinginevyo utakuwa una bendera na una mzimu nyuma. Fa'lam, basi jua, annahu, kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Wastaghfir, na omba msamaha, lidhambika, kwa makosa yako. Wewe kama binadamu unaohurumia watu, pengine hata hawafai kuhurumiwa, na mimi ninakubalia kama binadamu, nimeshakwambia. Na hapa upate tabu, ina maana Mtume kafanya dhambi gani? Wewe za nini? Za nini kuzijua? Jua zako ili utubu. Wallahi mtu mmoja amesema, Shekhe, hivi hawa malakul mauti wako wangapi hao? Kabla wewe kazi gani? Hebu fanya kabla hujawajua. Siku akikujia utawajua kama wako 10, 20. Ndio siku zako wapiga minyangi ndio utawajua. Wewe hivi sasa jitume, tumikie Mwenyezi Mungu. Wathanau ala alulamai, na sifa zilizosifiwa, sifa njema walizosifiwa alulama. Wathanau ala alulamai, na sifa walizosifiwa wanavyuoni fi alqurani, katika Qurani maarufu, zinajulikana kwamba wametajwaje. Wa idha athna Allahu, na Allah anaposifu ala shay'in, kukusifu kitu chochote, au amara bihi, au kaamuru kitu hicho kisifiwe, sara, inakuwa amri hiyo ibada, ni ibada kutekelezwa. Idhan, hivyo basi, fayajibu al-ikhlasu, inawajibika ikhlasu, kwa sababu ibada haiwezi ikafanywa ikiwa haina ikhlasi. Fayajibu al-ikhlasu fihi, inawajibika kuwa na ikhlasi kwenye kitu hicho, lillah, kwa ajili ya Allah. Bi an yanwiya al-insanu, kwa kunuia mtu, yani anuie mtu, fi talabi al-ilmi, katika kutafuta elimu, wajha Allahi azza wa jalla, kwamba atatafuta radhi za Mwenyezi Mungu afanikiwe. Wa idha nawa al-insanu, ataponuia mtu, bitalabi al-ilmi shar'i, kutafuta elimu ya sheria, anasoma hadithi, tafsiri, tauhidi, sira na kadhalika, akinuia an yanala shahadatan, apate cheti, shahada au istashahada, liyatawassala biha, ili akitumike kama njia, ila martabatin, kupata cheo fulani au rutba. Yani rutba ni daraja ya kupata mshahara mnono na vitu kama hivi. Faqad qala Rasulullah, ameshasema Mtume Mwenyezi Mungu katika kadhia hiyo sallallahu alaihi wasallam, man taallama ilman, mtu yeyote atakayejifunza elimu, yabtaghi bihi wajha Allahi, yubtagha bihi, elimu kama hiyo hutafutwa wajhullah, radhi za Allah azza wa jalla. Sasa yeye ikawa elimu hiyo ambayo watu wanaitumia kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, yeye akaitafuta, la yataallamuhu, hajifundishi ila kwa lengo moja tu. Lipi? Illa liyusiba bihi, ili aweze kupata kwa ilmu hiyo aradan, marupurupu, maslahi mina dunia, ya kidunia. Elimu hiyo watu huwa wanaitumia ili kutafuta radhi za Mungu, wajue Mungu, waifanye ibada, waondoe matatizo na wahudumie Uislamu. Sasa yeye akaingia kwenye elimu hiyo kwa lengo tu la kutafuta ulaji, sio kitu kingine. Kaingia yeye kutafuta ulaji, kabadili kabisa makusudi. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yajid, hapati arfa aljanna, harufu nzuri ya pepo yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Sio kuingia, kusikia harufu asikii. Itakuwaje jamani? Hivi sasa kuna watu wanaumwa, sababu sisikia hata harufu mbaya. Wako watu wanaumwa, wanatembea na miguu yao, wanabeba mizigo, lakini pua zimeferi. Hashakum, ajisaidie mtu pale haja kubwa tena uharo, yeye asikie. Anaona tu watu katika basi kumeharibiwa huko, kuna mtu katika kushonana vipi vipi bwana, sisikii harufu mbaya wala nzuri. Wamo watu na matatizo kama hayo duniani. Sasa ukiambiwa asikie harufu ya pepo usiona Wewe watasikiaje hao wengine sisikini? Wacha ubishi. Hivi sasa watu kwa watu wanaishi maisha ya kawaida, lakini mitambo ya kusikia harufu imefeli, hasikii harufu mbaya wala nzuri. Umwagie chupa ya miski puani hasikii. Sasa usilete shida, hebu wajibika. Lam yajid, hatopata arfa biarfin shadhi. Arfa hiyo arfa ni harufu, manukato. Hawezi kusikia arfa aljanna, manukato mazuri ya pepo, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yani anakusudia kutafsiri neno arf, rihaha, harufu yake. Wa hadha waidun shadidun, na haya ni makamio makubwa, amekamia hapa, hata harufu sisikii, kuingia ndio itawezekana? Haiwezekani. Aadhana Allahu min dhalika. Sasa anasema kumbe wanasoma kwenda huko sijui si Kuwait wapi na mishahada, kumbe hamna kitu mle. Lakini anastadriki, kustadiriki, anaona we unaenda siku unaelewa vibaya, anakuwahi. Istidraki maanake ni kumwahi mtu asije akafahamu kijingajinga jambo, kumbe upuzi mtupu, sendi kokote, sitaki shahada mimi. Kwani wakati wa Mtume ilikuwa hivyo? Usikatae. Sisi tumesema ikiwa lengo lake mtu ni kuipata dunia, lakini kama lengo lake akhera na dunia ikaja, ameondoka zako, kumbe fadhal mashkuran maajura. Lakini lau qala talibu lilmi, lau alisema mtafuta elimu, ana uridu, mimi ninataka, an anala, kupata ashahada cha cheti, la min ajli hadhin, si kwa ajili ya kupata cheo fulani, faida fulani, mina dunia, katika dunia, sio lengo langu kuu, walakin, lakini lianna nudhuma, kwa sababu taratibu za kinchi, asbaha, imekuwa sasa hivi miqyas alalim, kigezo cha mwanachuoni, fiha, katika nidhamu hizo, shahadatu, cheti chake. Hivi sasa tunajificha tu, lakini kama hukujificha, wakikufuma unafungisha ndoa na huna cheti, kwa maana leseni, ni mkosa kwa mujibu wa kanuni za nchi. Yaani ikithibiti kwamba shekhe wenyewe alifungisha ndoa hana leseni ya serikali inayofungisha ndoa tokea hiyo 70 kama 71 kitu kama hivyo ilivyoanza kanuni hiyo, ni kosa, ni kosa kabisa kisheria, na wala hakuna haja shahidi nani, maadamu umekutwa we na wali, twendeni miezi 6 jela au faini 6,000 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa sheria hizo tayari zipo, sio zitatungwa, zishatungwa siku nyingi, lakini tunafichana fichana tu. Tunayo hayo makaratasi siku, kwa sababu vinginevyo utashindwa kuhudumia Uislamu. Mtu anakwenda kanisimamie nioe, mie ukienda kamba tatu, ukikosa kwenda ndoa imeharibika. Sasa huwezi kuwa shekhe mpumbavu kiasi hicho, unashindwa kusimamia mambo ya Waislamu, unakataa kuwa na cheti. Kwa cheti kalimati tauhidi kachukue wewe, ukisha kwenda kuchukua kwa basi ukao, yani ukubwa wote wa nchi huu popote pale isiyokuwa visiwani, sababu kule kuna nidhamu maalum ya ukadhi. Kwa hivyo yule kadhi, ila inatakiwa ujijue na mimi kadhi au la. Hiyo shida nyingine, mwingine hajui, utakuta anaye bado anatafuta kadhi. Asultanu wali man la wali, wewe ni wali, ushakabidhiwa, ushakasimiwa madaraka na dola, kwa sababu yule anayekuruhusu wewe kufanya hivyo, yule amekasimiwa madaraka na mkuu wa nchi. Wewe utasimamia watu wa kuozesha ndoa zipite. So mimi ndio ninatakiwa kuozesha watu wasiokuwa na mawalii. Sasa wewe ukitaka unakuja kuhoji, unajua ndoa za Kiislamu, lakini unatafuta shida. Tunataka wewe mimi bwana nimepewa tazkia na Ansari Sunna ale. Allahumma malikal mulki, Mungu ndo anamiliki mamlaka. Tutil mulka, wewe unaweza ukampa mamlaka man tashau, mtakaye. Watanzi'u mulka mimman tashau. Sasa man sigha min sighi al-umumi, nudhum, mipangilio na taratibu zimebadilika. Miqyasul alim fiha, kipimo cha mjuzi kwenye hilo, nidhamu hizo, shahadatuhu ni cheti chake. Huna cheti, Mamnuu. Wewe unafundisha watu, mwalimu tuone cheti, umesoma wapi, kwa nani umesoma, kwa nani? Ah, mimi sina. Basi fanya kazi nyingine. Wakati wewe msomaji Qur'ani mzuri, unaweza kuwafundisha watu alifu bete, wakawa wana msingi mzuri. Ndio msingi wenyewe wa kujua dini huo. Msingi unaanza kwenye alifu bete. Hamna hizo, huwezi kuwa shekhe. Utakuwa mbabaishaji tu. Lazima utakuwa kwenye alifu bete. Ita alfabeti, ita alfabeti, uanze huko huko. Maana wengine wakata dini wazibadili. Wanasema alfabeti, ita alfabeti. Sawa? ABC, lakini ndio hizo hizo alifu bete unaenda. Huku unaanza alifu be, unakuja sini, tutakutana huko huko. Mimi nataka usome Qur'an tu. Wewe kimbia dini tu, utakumbana nayo. Kwa hiyo shida yake anasema hivyo. Sasa kama hivi ndivyo, fanaqulu, tunasema idha kanat niyatul insan, ikiwa nia ya mtu naila shahada, ni kupata shahada, min ajli naf'i lkhalqi, kwa ajili ya kuwanufaisha viumbe wengine, awe na ilmu na cheti ili aruhusike kufanya hayo mambo, taaliman, kwa ajili ya kufundisha, au idaratan, au kuendesha mambo, kuyasimamia, au nahwiha, au mfano haya. Sheikh anasema fahadhihi niyatun salima, nia hii iko salama wala haina shida, hata kama atapata mshiko si tatizo. La tadhuruhu shay'an, haidhuru kitu, liannaha niyatu haq, niyatun kayisun fadil. Kwa hiyo hii nia iko salama. Wa innama dhakarna al-ikhlasa, na kwamba si vinginevyo tumeitaja ikhlas fi awali adabi talibi lilmi, katika mwanzo kabisa wa kutaja adabu za talibi lilmi, lianna al-ikhlasa, kwa sababu hii ikhlas, kuwa na nia safi, asasu, ndio msingi mkuu. Hakuna nia mtu kwa hapa lakini mpango wake mwingine kabisa ajitengeneza. Kwa hivyo kweli nia na ikhlas ndio msingi wa kila kitu. Mnaweza mkawa wachache kama mna ikhlas ya kuliendea jambo, huo uongozi utaenda vizuri, huo utafanya nini? Utaenda vizuri. Lakini mle watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, shida. Fa'ala talibi ilmi, hii sasa ni kama jumuisho. Fa'ala talibi ilmi, basi ni wajibu kwa mtafuta elimu an yanuia, kunuia, bitalabi ilmi, kwa ule utafutaji wake elimu, imtithal, kufanya, kutekeleza amra Allahi, amri za Allah azza wa jalla, lianna Allah azza wa jalla amara bil ilmi, ameamuru elimu. Faqal, akasema, faqala ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Sura ndio hiyo ya bwana mkubwa, aya ya 19. Faamara bil ilmi, ameamuru ilmu, kama alivyosema Imamu al-Bukhari, kabla hata ya amal, kabla hujafanya kazi ya kusema la ilaha illa Allah, kwanza nataka fa'lam, kwanza litangulie hili, itangulie ilmu kabla. Watu wanadhikiri kabla ilmu, ndio unakuta hii majina ya watu wanakuwa ndio dhikri yenyewe. Fa idha ta'allamta, utapojifundisha, utapopata elimu, fa innaka, hakika wewe, mumtathilun, unaifanyia kazi li amri llahi azza wa jalla. Al-amru thani,